Hi guys, mambo, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potens. Karibu sana, na kama hii ni mara yako ya kwanza basi make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata information zote ambazo tutakuwa tunazitupia hapa ndani. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, tunasherehekea birthday ya msanii maarufu sana Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday sana kwako Diamond Platnumz. Tunakuombea heri, upate miaka mingi yenye heri na baraka tele duniani. Leo Diamond hasherehekei tu siku yake ya kuzaliwa, bali ana furaha kubwa kwa sababu yule mtoto ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana, tulikuwa tunajua kwamba anazaliwa mwezi wa 9, mwezi wa 10, lakini tulikuwa tuna uhakika hatimaye amezaliwa siku moja na baba yake. Namzungumzia Tanasha, amejifungua salama mtoto wa kiume, kwa taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Na kwa kuthibitisha hilo, baadhi ya watu ambao wako karibu sana na Diamond wameposti baadhi ya messages kumuishi happy birthday, lakini wakaweka information hizo ambazo zinaonyesha kwamba inawezekana basi mtoto tayari ameshazaliwa. So kati ya watu ambao wameweka ujumbe ambazo zinaelekeza kwamba Diamond amefanikiwa kupata mtoto wa kiume ni ndugu wa Diamond Platnumz, namzungumzia Ricardo Momo, ambaye yeye ameandika katika akaunti yake Instagram kwamba kama una dhambi hauwezi kuiona video ya mtoto mpya wa Simba. Welcome baby boy. Hiyo ni message ambayo ameiweka katika akaunti yake ya Instagram, ambapo chini anaonekana Queen Darleen anacheka hivi, na picha ambayo ameiweka pale ni kama video fulani hivi kama inataka, lakini ni sio video actually, ni kitu kama video akionyesha watu kwamba kama una dhambi basi huwezi kuiona hiyo video ya mtoto mpya wa Simba. Alafu akasema welcome baby boy. That means mtoto amezaliwa salama salmini. Lakini mtoto mwingine ambaye ameweka ujumbe ambao unaonyesha kwamba Diamond amefanikiwa kupata mtoto ni dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, ambaye yeye ameweka ujumbe unaosema Ops, ongera kwa baby boy, ila naongera na mimi najipongeza anti, sio kwa zoezi lile mwanangu umenikomesha, sio kwa kunifanya niwe macho mpaka sasa hivi. Mtu mwingine ambaye ameweka ni Romy Jons ambaye pia ni ndugu wa Diamond Platnumz. So Romy Jons ameandika hongera sana kwa kupata mtoto wa kiume kwenye siku yako ya kuzaliwa. Hakika huyo ndio atakuwa pacha wako. Allah akutunzie, akulindie na akukuzie pia. Inshallah panapo majaliwa na mimi nitapata japo mmoja wa kukuita wewe baba mdogo, maana mpaka sasa hivi mimi naitwa baba mkubwa na watoto watano. Let's pray and work hard to fulfill our dreams. Hiyo ni message ya Romy Jons ambaye alikuwa anamuishi mdogo wake happy birthday. So sisi kama Mtanzania Digital tunakuambia hongera sana Diamond kwa siku yako ya kuzaliwa, hongera kwa kupata baby boy, hongera kwa Tanasha, hongera kwa familia nzima ya Diamond Platnumz, hongera kwa Mama Dangote. Sisi kama Mtanzania Digital tunawatakia heri ya kuzaliwa, tunawatakia maisha mema. Lakini pia kitu kingine kabla tujasahau, ikiwa leo ni siku ya Diamond Platnumz kuzaliwa, bado hatujaona wish kutoka kwa Harmonize ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond. Tunategemea mpaka sasa hivi hatujaona amemwish Diamond happy birthday. What happened guys? Ni kwamba wana ugomvi or what? Lakini kwa sababu siku bado haijaisha, let's see kama watamuisha happy birthday ama vipi. Hapo ndo tutaweza kuconclude. Kwa sasa hivi ni kuache nikutakia utazamaji mwema wa Mtanzania Digital. Bye bye.